Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Wasanii kibao sasa hivi tunaona wamekuwa wakiwekeza katika biashara, lakini pia ili waweze kuweza kutengeneza faida kubwa zaidi kutokana na kwamba sio miaka yote wataweza kufanya kazi ya muziki wa Bongo Flava. Na moja ya wasanii ambao tayari Tanzania wameshaanza kuonekana kwamba wameanza kuwekeza ni msanii Jux ambaye ana brand yake ya African Boy, lakini pia Diamond Platnumz ambaye aliweza kufungua redio na television, lakini pia ana record label. Na leo hii tumeona msanii HARMONIZE ameweza kujitokeza hadharani na kusema kwamba anakuja na brand yake ya sigara ambayo itakuwa inaitwa Amo Cigarette ambayo anakwenda kuizindua hivi karibuni, na ni swala kubwa sana kutokana na kwamba hivi karibuni tuliona alikuwa ni brand ambassador wa makampuni mengi mengi ikiwepo Sayona, lakini pia CRDB, lakini pia kampuni la sigara la Yes. Lakini leo hii ameweza kuingia mkataba mnono na kampuni la Yes ambapo anakwenda kutumia jina la Amo Sigara, ambapo sigara hizo zitakuwa zikiuzwa nchini Tanzania, lakini pia katika nchi zingine ambazo wanatumia sigara. Hili ni swala kubwa sana kwa msanii HARMONIZE kutokana na kwamba ataweza kuuza kutokana na kwamba watumiaji wa sigara wako wengi sana nchini Tanzania, lakini pia nchi ambazo zinazizunguka Tanzania. Nini maoni yako sana swala hili la msanii HARMONIZE kuweza kuingia katika biashara ya kuweza kuuza sigara? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zinapokuwa zikitoka hapa hapa ndani ya channel yako pendwa ya Bongo Trending. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out.